Limekuwa ni jambo la faraja kwamba Tanzania imekuwa mwenyeji wa jukwaa kubwa hili la mifumo ya chakula barani Afrika, wakati ambapo serikali yetu inatekeleza miradi mikubwa ya kuendeleza sekta ya kilimo, kuongeza uzalishaji, kuongeza uwekezaji kwenye miundombinu, kwenye teknolojia, kwenye ujuzi na mambo mengine mengi ambayo yanasaidia utoshelevu wa chakula, uzalishaji wa chakula kingi kwa ajili ya mauzo ndani na nje ya bara la Afrika, lakini pia kuwaongezea ajira vijana ambao ni kundi kubwa. Tanzania tunatajwa kwamba 70% ya Watanzania ni wenye umri wa chini ya miaka 40. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la watu ambao wanaweza kutumika kwenye uzalishaji kwenye mazao ya kilimo ama kutumia hii mifumo ya kilimo ya uzalishaji wa chakula katika kuongeza uzalishaji wa bidhaa za kilimo. Lakini faida nyingine kubwa ni kwamba wakati wastani wa umri wa Afrika ni miaka 20, ambao unaeleza kwamba Afrika ina nguvu kazi kubwa kwa ajili ya shughuli za kilimo, kumbe wastani wa Tanzania ni miaka 18. Kwa hiyo tuna kundi kubwa la Watanzania ambao wanaweza kutumika kama nguvu kazi kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji ikiwemo sekta ya kilimo. Sasa kwa kutambua hizi fursa zote na dhamira ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inafanya nini? Kwanza imeamua kufanya maamuzi makubwa ya kurekebisha sera zetu, kuziweka vizuri, kuweka taratibu nzuri za namna ya kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, ya kuwafanya Watanzania washiriki kwenye kilimo. Lakini la pili kubwa ni maamuzi ya kibajeti. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka miwili amefanya maamuzi makubwa ya kupeleka fedha nyingi kwenye kilimo, fedha zinazokaribia shilingi trilioni 1 kwenye kilimo, haijapata kutokea. Na hizi fedha hazitupwi tu kwenye Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kwenda kuendeleza kilimo, lakini zimekwenda kwa majukumu maalum. Mojawapo ni kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo, kuondoa Watanzania kwenye kilimo cha mazoea kwenda kwenye kilimo cha kisasa. Wanaozalisha mazao yale ya mashambani wasitegemee mvua peke yake, bali waende kwenye kilimo cha umwagiliaji. Dunia ina changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, tabia nchi zinabadilika, kwa hiyo kunakuwa na madhara makubwa kwenye kilimo. Kwa hivyo sasa serikali inakwenda kufanya uwekezaji mkubwa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tumetenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 384 kupitia tume yetu ya umwagiliaji kwa ajili ya kuhakikisha tume hii inawatoa Watanzania kwenye kilimo cha kutegemea mvua kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini kuna mradi maalum wa Mama Samia ambao ameamua aende akawaguse mkulima mmoja mmoja. Mheshimiwa Rais ameamua katika kipindi cha miaka 8 tuchimbe visima takriban 67,000 kwa ajili ya kuwapelekea wakulima moja kwa moja mashambani. Na hapa namzungumzia mkulima atakayekuwa na eka 2.5 ambaye anapewa kiti hiyo ya Mama Samia. Kiti ya Mama Samia inahusisha tanki la kuhifadhi maji la lita 5,000, lakini pia miundombinu kwa maana ya mabomba na nini ya kupeleka maji kwenye maeneo mle, kwenye shamba lake mle mle anamolima. Hii kiti moja inagharimu zaidi ya shilingi milioni 4. Mheshimiwa Mama Samia ameamua afanye hivyo kwa wakulima wa Tanzania. Tunataka tuwafikie wakulima zaidi ya milioni 2 kupitia programu hii, na hii itawasaidia wakulima wengi sasa kuondoka kwenye kilimo cha mazoea na wakaenda kulima kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Hilo ni moja, achilia mbali miradi mingine ambayo inaendelea. Tuna mabwawa, tuna mabonde yale takriban 22 nchi nzima. Tunakwenda kufanya upembuzi yakinifu ili baadaye tuje tujenge mabwawa ya umwagiliaji, kwa sababu kwenye mabonde kote kuna maji. Tunataka tujenge mabwawa ya umwagiliaji ili Watanzania waweze kumwagilia kwa ukubwa. Lakini pia tunafanya upembuzi kwenye maeneo yote ya maziwa, kwenye mito mikubwa ili tuweze kutumia hiyo fursa vizuri. Hii kazi yote inafanywa na Tume ya Umwagiliaji. Ni kazi kubwa, ni uwekezaji mkubwa unafanywa kupitia Wizara ya Kilimo. Lakini jingine kubwa ni kuhakikisha tunawawezesha wakulima kupata pembejeo za kilimo, dawa za kilimo, mbolea. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameamua kurejesha ruzuku kwa wakulima. Hivi ninavyozungumza, msimu uliopita wakulima wamepata mbolea ya ruzuku kwa nusu ya bei, na mwaka huu tunaendelea. Tutaendelea kupanua hili, wakulima wengi wa Tanzania wafikiwe na mbolea zenye gharama nafuu, waweze kuzalisha kwa tija, washindane na wakulima kutoka kwenye nchi zingine, kwa sababu hapa sasa tunazungumza kulisha Tanzania, kulisha Afrika, lakini mazao yetu pia tukalishe nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwenye kazi hii ya kuimarisha mifumo ya kilimo mambo mengi yanafanyika. Hapo sijazungumzia kwenye mifugo na uvuvi ambako kakangu Ulega anafanya kazi kubwa, waziri wa mifugo na uvuvi, kuendeleza wafugaji, kuendeleza wavuvi, kuzalisha maeneo ya malisho, watu waende wakalishe mifugo yao badala ya kuchunga.
Kufuga samaki, tumezoea kukamata tu samaki kwenye maziwa yetu, kwenye bahari, kwenye nini, tunataka tuanze kufuga. Haya yote yanafanywa katika kuimarisha mifumo ya chakula barani Afrika na mengine mengi. Sasa hilo ni moja kwenye upande wa maamuzi ya kibajeti. Lakini kuna kazi kubwa inayofanyika ya kuimarisha miundombinu, kwa sababu unajua unapozungumzia kuimarisha mifumo ya chakula ni lazima pia uimarishe maeneo ya uzalishaji. Ni lazima yawe yanafikika, uweke miundombinu, ndio hiyo nazungumzia mabwawa. Lakini kupitia TARURA tunafanya kazi kubwa ya kujenga barabara za kwenda kwenye maeneo ya uzalishaji, kwenye maeneo ya kilimo, maeneo ya viwandani, kwa sababu bidhaa lazima zitoke shambani ziende kiwandani. Kupitia TARURA katika kipindi cha mwaka 2020 mpaka mwaka 2023, TARURA wameshajenga barabara za lami zaidi ya kilomita 460. Hizi barabara zimejengwa na karibu nusu ya hizi barabara zimejengwa kwenda maeneo ya mashambani na viwandani. Lakini pia TARURA wamejenga zaidi ya kilomita 8,900 za barabara za changalawe. Tumefungua maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki. Ni maeneo yenye rutuba, wakulima wanaweza kulima mazao lakini hayafikiki. Sasa kupitia TARURA tunajenga hizo barabara zinakwenda huko, na hata mwaka huu tunaendelea kufanya hivyo. Tumejenga madaraja zaidi ya 600, zaidi ya madaraja 330 yamekwenda kwenye maeneo ya kilimo, yanakwenda kufungua maeneo hayo, wakulima wakizalisha mazao yaweze kutoka mashambani yaende kwenye masoko, yaende kwenye viwanda. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika, lakini kikubwa kuliko yote kabisa ni program ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwatoa wakulima vijana kutoka mitaani wanakwenda kwenye maeneo ya uzalishaji kwa maana ya kilimo. Hapa nazungumzia mradi mkubwa wa BBT, Building a Better Tomorrow. Vijana wanachukuliwa, wanafundishwa, wanapewa maeneo ya kulima, wanapewa vifaa vya kilimo, wanapewa mikopo na wanakuwa na usimamizi wa wataalamu wa kilimo. Ni program kubwa ambayo imevutia hata kwenye huu mkutano unaoendelea. Watu wengi wamevutiwa na hii program. Tunataka sisi Tanzania sasa kilimo tubadilishe ile narrative, tubadilishe ule mtazamo wa kuona kilimo ni adhabu, kwamba Grace akishindwa sehemu nyingine basi utakwenda kulima huko. Tunataka sasa kilimo kiwe kimbilio, na tayari umeona vijana walivyo wengi kwenye mkutano huu. Hii ni ishara kuonesha kwamba vijana wameamua kuingia kwenye kilimo, na huko fursa ziko nyingi, na ndio hizo mojawapo nazokuambia. Tumekuja na hiyo Samia Kit, tunampatia kijana akienda kulima, tunamchimbia kisima, tunamwekea bwawa, tunamwekea mabomba ya kupeleka maji kwenye mashamba na anapewa eka 2.5. Tumetenga maeneo ya ardhi ambayo kijana ambaye yuko tayari kulima anafanyiwa utaratibu kupitia serikalini, anagawiwa maeneo, anakwenda kulima. Na serikalini kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Waziri Bashe anasimamia jambo hili. Tunatafuta maeneo, tunatoa fidia, yanakuwa mikononi mwa serikali. Haya maeneo yanakuwa tayari kwa ajili ya wawekezaji. Mwekezaji akitoka nje ya nchi akija anapewa ardhi, anakwenda kulima, na huyu kijana aliyoko Tanzania anahitaji kulima, akipitia kwenye utaratibu tulioweka, tunamgawia eneo la kwenda kulima, anakwenda kuzalisha. Hayo ndio mambo ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayafanya, akitambua kwamba asilimia zaidi ya 65 ya Watanzania wanategemea kilimo. Kwa hiyo lazima wafikie, na ameamua kuwafikia kwa mtindo huo. Maeneo haya yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji kwenye kilimo yako kwenye maeneo mbalimbali, kwenye kanda mbalimbali za Tanzania. Ukienda kule Kigoma, Kigoma tunaiangalia kimkakati kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya michikichi. Tumetoa mbegu za michikichi, tunaendelea kutoa kwa ruzuku ili wakulima wazalishe, na tunaanza kuangalia na maeneo mengine ya nje ya Kigoma. Ukija huku Dodoma, Tabora, tuangalie maeneo ambayo yanaweza kufaa kuzalisha michikichi, kwa sababu duniani michikichi ndio inaongoza kwa kuzalisha mafuta mengi, na sisi tunalitambua hilo. Lakini pia ukija maeneo ya Singida huku na maeneo mengine, haya nayataja ni machache tu, tunaendelea kuangalia maeneo ambayo yatafaa kwa uzalishaji wa alizeti. Mwaka jana peke yake serikali imetoa ruzuku ya mbegu za alizeti tani 1000. Tutaendelea kuongeza, na katika tani hizi 1000, tani 500 zilikwenda Singida na zinatumika kuzalisha mafuta. Tuna upungufu wa mafuta. Kwenye mpango wetu tunataka tuongeze uzalishaji hadi tufikie tani 900,000 za mafuta. Tukifikia huko, maana yake tutakuwa tumeweza kukabiliana na mahitaji kwanza ya mafuta kwa Watanzania ambayo ni zaidi ya tani 600,000, 700,000, na tutakuwa tuna akiba ambayo tunaweza kuiuza sehemu nyingine. Lakini na maeneo mengine mengi ambayo tumeyatenga kwa ajili ya uzalishaji, tunataka tufanye mkakati mkubwa. Tumegundua kwamba mchele unaotoka Tanzania ni mchele bora na unapendwa kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo tunataka tupeleke nguvu za kutosha kwenye uzalishaji wa mchele. Tuwapatie wakulima miundombinu mizuri itakayowawezesha kuzalisha mchele mara mbili mara tatu kwa mwaka, ili mchele wetu tuende tukauze nje ya Tanzania na nje ya bara la Afrika. Na haya yote yanawezekana kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amezungumza hapa, tayari kuna kazi kubwa inayofanyika ya kutenga maeneo, lakini sio tu kuishia kutenga maeneo, kuwezesha miundombinu ya uzalishaji. Kuna kitu kikubwa tunakifanya hapa kinaitwa block farm system.
Ni mfumo wa mashamba makubwa, wanachukuliwa vijana, wanawekwa sehemu moja, wanakuwa na eneo kubwa, wanaletewa matrekta kama haya, wanaweza kulima na wataalamu wanakuwepo, wanapewa pembejeo, wanapewa mikopo. Lakini pia tunakwenda kutengeneza utaratibu mzuri wa masoko, kwa sababu kilimo bila kutengeneza utaratibu mzuri wa masoko, wakulima wanakuwa wanapoteza nguvu zao bure na mwisho wa siku wanapoteza mazao yao. Lakini pia kupitia wakala wa hifadhi ya chakula NFRA, huko na kwenyewe tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunatengeneza utaratibu mzuri. Wakulima hawa wakishalima wanahitaji kuhifadhi mazao yao. Sasa hivi tumerekebisha sheria, uwezo wetu wakala wetu wa kuhifadhi chakula ana ahifadhi hadi tani 500,000, na tayari tumeanza kuongeza uwezo wa maghala yetu, yana uwezo wa kuhifadhi mpaka tani 500,000. Kwa sasa hivi tuna mradi tunaoendelea nao tunaokamilisha wa vihenge 56, lakini serikali imefanya uamuzi pia wa kuchukua hata maghala ambayo yalikuwa chini ya vijiji, yanaboreshwa, yanatumika na yenyewe kuongeza hifadhi ya chakula. Tunataka pia kutekeleza na miradi mingine ya kupanua hifadhi ya chakula ili tufike mpaka tani 750,000. Lengo letu kwa mujibu wa ilani tunataka tufike hadi tani kuhifadhi hata tani milioni 2 huko mbele ya safari. Lakini tunakwenda hatua kwa hatua. Kwa sasa tunataka tutoke uwezo wa tani 500,000 twende uwezo wa tani 750,000, na tutafika hivi karibuni, ili tupunguze madhara yanayotokana na mazao kuharibika baada ya mavuno, post harvest. Tumekuwa tukipoteza asilimia kubwa ya mazao kwa sababu yanaharibika. Kwa hilo ni eneo ambalo pia tunaliangalia. NFRA ni kwa ajili ya hifadhi, ni usalama wa chakula, lakini pia tunataka tuiangalie pia kimkakati zaidi kibiashara. Pale pana hifadhi chakula kingi inatusaidia kwa mambo mengi. Kwanza kuhifadhi chakula kwa ajili ya usalama wa nchi, lakini pili inatusaidia pia kukabiliana na changamoto za soko kwenye baadhi ya mazao.